Umo tu, umo tu, mpaka unaweka na viraka. Ni umasikini uliopitiliza. Oh.
Yes.
Ni umasikini. Unakosa hata 5,000 ya kwenda kuchukua sufuria mpya, mpaka sufuria inakubembeleza. Yaani hivi huku imesha yaani imeshaomba msaada, hata msaada upo. Mwiko tu umekatika katika huku na huku, kamebaki ka upande, hutaki kununua mwiko mpya. Sio masikini huo, eh? Nguo, wewe ni mtumishi wa Mungu, unavaa nguo za viraka viraka, ni umasikini. Huyo mtu amelala, hataki kujishughulisha. Soma vizuri habari ya Sulemani bwana, soma vizuri. Ah. Sulemani alipopewa maagizo, Mungu akamwambia kwanza ufanye matakwa ya Mungu, fanye kwanza mambo yaliyomo ndani ya kanisa. Aliambiwa aanze kwa mfalme, afanye mambo ya kwa mfalme, akimaliza aje kwa nyumba ya Mungu, akimaliza afanye mambo yake ya nyumbani kwake. Sasa wewe ushughuliki, unafikiria hata hapa kanisani utatoa michango, eh? Si ndio wale sonji sonji wanasubiria wa kubebwa bwebwa, kubebwa bwebwa. Acha kubebwa bwebwa, ujawa mtoto. Mtoto ambaye amezaliwa ndio anayebebwa. Kwa nini mnasema nini? Kitenga au mnasema ngoja nini? Eh? Si mnisaidie wa mama mkono mjawahi kuvaa. Eh! Wewe ujao mtoto bebewe mbeleko. Wewe ni mtu mzima una meno. Fanya kazi. Nye watoto, ukisikia tu kanjaa kadogo, mwambie mama nataka kula. Maana hajawekwa hapa awe mzigo kwa familia, asubirie baba mume ndio amletee chakula. Fanya bidii na wewe ulete hela. Halo?
Yes.
Kuwa neno msaidizi ni neno pana gumu sana ukifundishwa hilo neno. Ndio maana nimewambia nahitaji wanandoa. Usilemee baba watu au mama wa watu. Uwe na kazi ya kufanya. Haleluya. Waswahili wanasema kidole kimoja kivunji.
Chawa.
Eh! Ndio maana ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu anayeshughulika kulisha familia na kuvisha ni mwanaume tu. Mpaka anapiga mahesabu nyumbani, baba yangu analala kwenye nyumba inavujiwa tena na nyasi. Yaani alala mvua ikinyesha hiyo nyumba inaenda kuanguka. Alafu wewe umemshikilia baba watu. Sina nguo. Sina nini hiyo ya siketi ta sijui skinny jeans sijui nini mnazijua wenyewe. Ha? Nahitaji kope zile za kizungu za bandia.